Asubuhi hii hapa tunaambia kwamba kundi la Hamas limesema kwamba Biden anaipa Israeli tiketi ya kuendeleza vita. Hamas imelaani matamshi yaliyotolewa na rais wa Marekani Joe Biden kwamba kundi hilo la Kipalestina lilikuwa linajiondoa kwenye makubaliano ya kusitisha vita huko Gaza, ikiyataja kuwa ni ya kupotosha. Hayo yanajiri wakati rais wa Misri Abdel Fattah ameonya juu ya hatari ya kutanuka kwa mzozo huo kwa namna ambayo ni ngumu kufikia, na alipokutana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliyeko Mashariki ya Kati kushindikiza mwafaka wa kusitisha vita hizo. Hamas imesema katika taarifa kuwa matamshi ya kupotosha ya Bwana Biden hayaakisi msimamo sahihi wa vuguvugu hilo ambalo liko makini kufikia mapatano ya kusitisha vita, na kuyataja matamshi ya Bwana Biden aliyoyatoa siku ya Jumanne wakati akijiandaa kuondoka Chicago baada ya kuhutubia mkutano mkuu wa chama cha Demokrati kuwa idhini ya Marekani kwa serikali ya itikadi kali ya Kiyahudi, anakuambia kwamba utenda uhalifu zaidi dhidi ya raia wasioweza kujilinda. Tamko hilo la Hamas limekuja wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akiwa nchini Misri kwa mazungumzo juu ya mpango wa kusitisha vita. Blinken ambaye alikutana na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu mjini Jerusalem siku ya jana kabla ya kuelekea nchini Qatar ambayo pamoja na Misri zinaratibu majadiliano ya mapatano katika mzozo huo uliodumu kwa zaidi ya miezi 10 sasa. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambia shirika la ulinzi la raia limesema mashambulizi ya Israeli dhidi ya shule iliyogeuzwa hifadhi limeua watu wasiopungua 12, huku Israeli ikisema kwamba imeshambulia kituo cha kamandi ya Hamasi. Msemaji wa shirika hilo ameliambia shirika la habari la AFP kuwa wafanyakazi hao wamepata miili 12 kutoka katika shule hiyo ambayo inawahifadhi maelfu ya Wapalestina. Ghorofa zima au upande mzima wa shule hii umelengwa. Shule hii inahifadhi takribani watu 700 waliohamishwa ambao wamekuwa hapa tangu kuanza kwa vita hivyo. Wakati huu idadi ya awali ni karibu na mashahidi 10 katika shambulio hili. Wanasema kwamba kuna watu kadhaa waliofunikwa na vifusi, wafanyakazi wa matibabu pamoja na raia wanajaribu kupata chochote kinachoweza kupatikana. Jeshi la Israeli limesema shule hiyo ililengwa kwa sababu ilifadhili kituo cha kamandi na udhibiti wa Hamas ambacho kilikuwa kinapanga mashambulizi dhidi ya wanajeshi wake na taifa la Israeli. Katika taarifa nyingine, kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Irani kimesema kwamba mashambulizi yake ya kisasi dhidi ya Israeli yanaweza kuchukua muda mrefu na kuongeza kuwa Irani inaunga mkono hatua zozote zinazopelekea kumaliza vita huko Gaza. Hata hivyo, msemaji katika kikosi hicho amesema kwamba matukio ya kikanda hayana mahusiano wowote na haki yao ya kisasi dhidi ya Israeli. Tukitoka Mashariki ya Kati, twende tukaangalia kinachoendelea kule nchini Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imevishutumu vyombo vya habari vya Marekani. Urusi imemwita afisa mmoja mkuu wa Marekani juu ya ripoti katika vyombo vya habari vya Marekani kutoka sehemu ya eneo lake la Kursk na kuonya kwamba itawachunguza waandishi wa habari kwa kuvuka mpaka wake kinyume cha sheria. Urusi imevishutumu vikali baadhi ya vyombo vya habari vya Magharibi kwa kuripoti kutoka katika eneo linalodhibitiwa na vikosi vya Ukraini tangu uvamizi wake wa kushtukiza na kuanzisha uchunguzi wa uhalifu dhidi ya waandishi wa habari wa Italia kwa ripoti ya televisheni kutoka katika eneo hilo. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema kwamba ilimtaka naibu mkuu wa ubalozi wa Marekani kutangaza pingamizi kali kuhusiana na vitendo vya uchochezi vya waandishi wa habari wa Marekani ambao waliingia katika eneo hilo la Kursk kinyume cha sheria. Wizara hiyo haikutaja shirika husika la habari, lakini imesema kwamba inapanga hatua mwafaka za uchunguzi ili kuwachukulia hatua za kisheria waandishi hao. Wizara hiyo ya mambo ya nje pia imesema vitendo kama hivyo vinaonyesha kuwa Marekani ni mshirika wa moja kwa moja katika mzozo kati ya Urusi pamoja na Ukraini.
Anasema hoja ambayo Urusi imekuwa ikiitumia kwa muda mrefu kuonyesha Ukraine kama ni nchi ambayo haifanyi maamuzi yake yenyewe. Katika siku za hivi karibuni, vyombo kadhaa vya habari vya Marekani vimechapisha ripoti kutoka ndani ya eneo hilo, mji mkuu ambao umetekwa na Ukraini. Wizara ya kukabiliana na hali ya dharura ya Urusi imesema zaidi ya watu 122,000 wameondoka katika maeneo ya mpaka wa Kursk nchini Ukraini tangu uvamizi wa Ukraini katika eneo hilo. Aidha, mwakilishi katika wizara hiyo amesema kuwa katika eneo la Kursk vitengo vya wizara ya hali ya dharura ya Urusi vinaendelea kufanya kazi katika hali ya dharura na kwamba kazi inaendelea ya kuwapa makazi mapya wakazi katika eneo la mipakani na kuwaweka katika maeneo salama. Na katika bara letu la Afrika tunaambiwa shirika la Amnesty International linamshutumu Ndayishimiye kwa ukiukaji wa haki. Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limetoa ripoti yake siku ya jana kuhusu hali ya haki za kibinadamu katika miaka 4 ya utawala wa rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Ripoti hiyo imebainisha kuwa kipindi hicho kimetawaliwa kwa vitendo vya ukiukaji wa haki vikiwemo unyanyasaji, watu kukamatwa kiholela, mashtaka yasiyo na haki pamoja na vitisho. Taarifa hiyo imebainisha kwamba miongoni mwa waliokabiliwa zaidi na ukandamizaji huo wa haki ni watetezi wa haki za kibinadamu, wanaharakati, waandishi wa habari pamoja na wanachama wa vyombo vya upinzani. Akizungumza wakati wa kutoa ripoti hiyo, mkurugenzi wa shirika hilo katika kanda ya mashariki pamoja na kusini mwa Afrika ameeleza kuwa wimbi hilo la uonevu linaloendelea limefifisha matumaini ya mabadiliko yenye manufaa kwa asasi za kiraia pamoja na nafasi ya mijadala kuhusu masuala yanayohusu haki za kibinadamu nchini humo. Kulingana na ripoti hiyo, baada ya maandamano makubwa ya mwaka wa 2015 na jaribio la mapinduzi ya kijeshi, serikali ya rais wa zamani wa Burundi Pierre Nkurunziza ilichukua hatua kali zilizosababisha moja ya asasi mahiri za kiraia nchini humo kushindwa kuendelea na shughuli zake kama hapo awali. Shirika hilo limeongeza kuwa baada ya rais huyo kuingia madarakani alikuwa na matumaini kuwa angeendeleza misimamo ya serikali dhidi ya asasi za kiraia pamoja na vyombo vya habari baada ya kuachiliwa huru kwa watetezi wawili wa haki za kibinadamu pamoja na waandishi wanne wa habari. Watu hao wote walikuwa wamechukuliwa na wamehukumiwa kifungo jela kutokana na kazi zao, walioachiliwa huru katika mwaka wa kwanza wa rais huyo madarakani. Hata hivyo, utafiti wa shirika hilo la Amnesty International limeonyesha kuwa licha ya kuwa watetezi wa haki za kibinadamu waliokamatwa kabla ya rais huyo kuingia madarakani waliachiliwa huru, wengine walikamatwa kiholela na kushtakiwa kwa tuhuma zinazofanana na walizoachiliwa. Ripoti hiyo imetolewa baada ya mahojiano pamoja na watu wanaofahamu kuhusu mikasa iliyotajwa, nyaraka za kisheria, ripoti za vyombo vya habari pamoja na hotuba rasmi. Imeainisha mfano kadhaa ya kukamatwa kiholela, ilikuwemo ni tukio la Oktoba 2022 alipokamatwa mwanasheria Tony kutokana na shughuli zake za kipindi cha nyuma za kutetea haki za binadamu. Shirika hilo limetoa wito kwa rais huyo pamoja na serikali yake kukomesha ukandamizaji wakati nchi hiyo ikiendelea na ikielekea katika uchaguzi wa ubunge uliopangwa kufanyika mwakani. Shirika hilo limeongeza kuwa mamlaka za Burundi zinapaswa kuacha haraka kukamata watu hovyo na kuwashtaki watetezi wa haki za kibinadamu.